Mtazamaji wa Faruku Online TV, nyuma yangu ni zoezi la zege. Zoezi hili pia lilianzia kwa siku mbili nyuma, ambapo wananchi wa eneo hili walijitolea kuchimba msingi wa uzio wa shule, lakini leo hii basi wanashiriki zoezi la utiaji wa zege kwenye msingi huu, lengo ikiwa ni kujenga uzio ambao pia unaenda sasa kuzuia utoro kwa wanafunzi wa shule ya sekondari ya Chuno. Tumezungumza na baadhi ya wazazi, lakini pia tumezungumza na wanafunzi wa shule hii kuweza kufahamu kwa kiasi gani utoro umekuwa ni sehemu mojawapo ya kukatiza masomo yao. Faruku Online TV pia tumekonda taarifa ifuatayo. Mimi ni Faruk mwana wa Ngonyana, hii ni Faruku Online TV.
Hakika sisi akina mama leo tuna furaha kubwa kwa kuiazimisha siku hii. Tuliopitia ni mengi tangia huko tulikotoka, lakini sasa naona kina mama tuko mstari wa mbele kwa kutambua haki zetu na fursa zetu. Lakini nichukue nafasi hii kumshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo naye ameendelea kulipambania taifa hili, lakini kubwa kuliko kumuinua mtoto wa kike. Na mimi niwashukuru wazazi na viongozi wa Chuno na wazazi wote ambao wanasomesha watoto wao shule hii katika kuona juhudi ambazo za kumuunga Daktari Samia Suluhu Hassan mkono katika shughuli za maendeleo ambazo anazifanya hasa kwenye sekta hii ya elimu, lakini kipaumbele ikimjali mtoto wa kike. Tunafahamu changamoto ambazo wanapitia watoto wetu wa kike, ameeleza kwa ufupi afisa maendeleo ya jamii. Kwa hiyo wazazi, hili ambalo mnalolifanya ni jambo kubwa tena kubwa sana katika kuimarisha elimu yetu, lakini katika kumuinua mtoto wetu wa kike. Chuno oye! Chuno safi! Na huu utakuwa ni mfano wa kuigwa ndani ya manispaa yetu ya Mtwara Mikindani. Kokote wazazi waliko, njoni Chuno muone wanachokifanya. Hili ni jambo kubwa, na sisi kama manispaa ya Mtwara Mikindani tutawaunga mkono wazazi wa Chuno. Chuno oye! Chuno safi! Wamesema leo ni siku ya kazi, tumekuja kufanya kazi, hatuna hotuba. Lakini katika namna ambavyo nimeliona jambo hili, mmeliratibu vizuri, limependeza na linatia hamasa. Mimi kama mstahiki meya nitaleta mifuko 100 ya simenti hapa.
Kwa majina ninaitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Mwamvita Mbawala, ni polisi kata wa kata ya Chuno. Kwa ujumla, kwa siku hii ya leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya kufanya zoezi la ujengaji wa uzio katika shule hii ya sekondari ya Chuno. Uzio huu kwa asilimia kubwa utatusaidia sana sisi kwa sababu tukiwa kama walezi wa shule hii tutahamasika sana kuwaweka watoto wetu kama maadili zaidi. Watoto watapata kusoma kwa bidii na watakuwa katika mstari mmoja kuhakikisha kwamba elimu bora inapatikana kwa wakati, kwa sababu uzio utamfanya mtoto awahi shule, asome kwa bidii, asiweze kuvuka vikwazo na kwenda sehemu ambazo zisizojulikana kwa wakati.
Jina Rosi Kambona, mkazi wa maeneo ya Chuno karibu na soko. Kwanza tunapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kusanyiko hili siku ya leo. Tumefurahia sana kama wazazi kwa sababu inatusaidia hata sisi pia watoto wetu kwamba wataishi kwenye mazingira mazuri, tena ulinzi utakuwa mzuri pia. Hata sisi tunapokuwa nyumbani tunajua kwamba mtoto yuko sehemu salama. Kwanza tunashukuru wazazi, yani uitikio umekuwa mzuri sana. Kwa hiyo tunashukuru kwa jambo hili, kwa kweli tumelipokea vizuri. Tunashukuru Mungu. Zaidi ya yote tunahitaji umoja uendelee siku zote, isiwe hapa tu. Ikishakamilika fence tunaona kwamba watoto wataishi mazingira mazuri kwa sababu watakuwa ndani. Kwa hiyo itakuwa utoro unakuwa kama una nani kidogo.
Naitwa Judy Swazili Pete, mzazi wa hapa shule. Tumekuja katika mazingira haya kufanya masuala ya kujitolea wazazi kuhusu masuala ya hii fensi. Kwangu mimi na kwa wazazi wenzangu pia, naona mazingira tumejitolea vizuri na bado tunaendelea kufanya kazi vizuri. Nimekuja kujitolea kwa sababu na watoto wanasoma hapa, wanafanya mazingira yani kujiendeleza masomo, na baada ya hapo kuna wengine baada watakuja kusoma, baada yao wengine, kuna wengine watakuja kufanya endelee kusoma nao. Kwangu mimi nalitolea sio vizuri kwa sababu watoto wanashindwa kusoma, wanachelewa, wakiona walimu wako huku nje, wanafunzi wanafanyaje? Wanajibana.
Kwa serikali walivyotolea jambo hili, walivyofanya hivi, naona kwangu ni vizuri ili wanafunzi waendelee kusoma ili baadaye tu wawe na elimu mzuri. Kwangu kama mimi na wazazi wenzangu na tunavyosema.
Kwa majina naitwa Haji Ali Bakari, ni kaka mkuu katika shule ya sekondari Chuno. Hii ukosefu wa fensi ulisababishia vitu vingi sana hapa shuleni mpaka ikasababisha uporomokaji wa kitaaluma, kwa sababu ukosefu wa fensi ilisababisha wanafunzi kuwa na hofu darasani, kwani shule yetu imekaribiana sana na mapori. Kwa kuwa imekaribiana sana na mapori, pia kulikuwepo na makaburi karibu na shuleni kwetu. Kwa kuwa kulikuwepo na makaburi karibu na shuleni kwetu, wanafunzi wengi sana walikuwa wana hofu pale ambapo maiti zilikuwa zinapita hapa mbele ya shuleni kwetu na walikuwa wanaziona. Kwa walikuwa wakae darasani vizuri, walikuwa na hofu sana pale ambapo wanaona msafara ya maiti. Kitu kingine, kwa kuwa shule yetu ipo karibu sana na pori, kulikuwa na wanyama wakali. Kwa hiyo kama kulikuwa na wanyama wakali, ilisababisha hii pia wanafunzi kuwa na hofu wanapokaa darasani, walikuwa wanakaa vizuri kwa sababu ya wao wanyama wakali. Kitu kingine, utoro na utorokaji wa shule. Wanafunzi walikuwa wanatoroka sana shuleni kwa sababu ya ukosefu wa fensi. Pale ambapo fensi inakosekana shuleni, wanafunzi wanakuwa wanatoroka. Pale ambapo wanapewa adhabu au wanapewa shughuli zozote za kijamii wafanye, basi hizo huchukuliwa kama ni adhabu. Kwa hiyo wao wanatumia hiyo fursa kufanya nini? Kutoroka shuleni.
Kwa majina naitwa Paulina John Mtipu, ni dada mkuu katika shule ya sekondari Chuno. Ni kweli kuna matatizo. Wanafunzi wengine wakichelewa huwa wanabana huko katika misitu, maana shule yetu imekuwa na bahari na misitu. Kwa maana wengine waenda kuna mikoko, waenda kujificha, wanakuwa waingii darasani kwa wakati. Wengine pia kama muda wakipewa adhabu na walimu huwa wanakimbia, waenda kujificha huko. Kwa maana hiyo tunashukuru sana kwa kuletea hii fence, itatusaidia katika mambo mengi sana. Kwanza itadhibiti utoro shuleni, pia wanafunzi hawataweza nini tena kubana, kwa sababu utakuwa wote wanaingia katika fence katika geti moja. Kwa maana hapo wanachelewa watakuwa nakamatwa, watapewa adhabu sahihi. Hivi tunakushukuru sana Mama yetu Samia na kutuona sisi Chuno kwa shida hii.
Naam, tumekwisha sikia kile ambacho kimezungumzwa hapa na wageni waalikwa, lakini pia wananchi wa eneo hili, bila kusahau wanafunzi ambao wao wamethibitisha kweli kabisa kumekuwa na changamoto ya ukosefu wa uzio, na tayari zoezi hili limekwisha anza la kuweza kusimamisha uzio huu wa shule ya sekondari ya Chuno iliyopo hapa manispaa Mtwara Mikindani. Kutokea eneo hili la shule ya sekondari ya Chuno, mimi sina ziada. Naitwa Faruk Mwanangonya, ni Faruku Online TV. Bye bye.